Mtarajiwa, karibu sana Kivule. Ndugu zangu wa Kivule, tuna kila sababu ya kumkaribisha mgombea wetu wa urais baada ya safari ndefu ya nchi nzima, leo yuko Kivule. Hebu nione mikono yenu juu kama mnamkaribisha. Asante sana, asante sana. Na utamu wa ngoma uingie uwanjani ucheze, si sawa sawa? Sasa ingieni uwanjani tusikilizane. Mheshimiwa Rais mtarajiwa, jimbo la Kivule lenye kata sita, sisi tumekwenda kata zote, tumekwenda mitaa yote 32 ya jimbo la Kivule, tumefanya mikutano ya hadhara, tumefanya vikao vya ndani, tumekaa na jamii mbalimbali na viongozi wa jamii wote kwa pamoja tunakubaliana kwamba jimbo la Kivule lina changamoto zifuatazo ambazo kwa kweli tunaomba tuzilete kwako ukitangazwa baada ya uchaguzi wa tarehe 29 ili uweze kutusaidia watu wa Kivule. Changamoto kubwa ya kwanza mimi ninaijua na wana Kivule wote wanaijua, jimbo letu lina shida kubwa sana ya barabara. Barabara za Kivule, maeneo mengi tunakokaa, ikinyesha mvua tunalazimika kuchukua viatu mikononi ili tuvuke madimbwi tuweze kwenda kuvalia mbele ya safari. Wawe watoto au watu wazima, wote tunafanya hivyo. Ni shida kubwa. Na kwa sababu ya ubaya wa mabarabara, watu wa Kivule wanaishi kwa maisha magumu sana, kwa maana ya nauli. Mahali pa 500 anakwenda kwa buku, mahali pa buku atakwenda kwa buku mbili mpaka buku tatu. Ndio maisha yetu Kivule. Hawa wanajua na mimi najua. Lakini ukiacha barabara, Kivule kuna shida kubwa kwenye mashule ambako watoto wetu wanasoma. Ukiachilia mbali kwamba shule hazina walimu wa kutosha, ukiachilia mbali kwamba shule hazina madawati ya kutosha, watoto wanakaa kwenye matofali, lakini idadi ya michango kwenye mashule yetu ni balaa kubwa. Kuna michango ya chakula, kuna michango ya mitihani, kuna michango ya tuisheni, kuna michango ya walimu wa ziada. Asubuhi ili mtoto wa Kivule amke aende shuleni, mzazi lazima aweke mezani angalau shilingi 3,000. Na kama mzazi ana watoto watatu, lazima aweke mezani shilingi 9,000 ziende shuleni na yeye afanye utaratibu wa kwake wa namna ya kula nyumbani. Ni shida na kero kubwa sana, Mheshimiwa Rais mtarajiwa. Lakini ya tatu, akina mama hawa unaowaona hapa, vijana hawa wamekupokea kwa bashasha, kwa sababu hawa watu kwa mujibu wa sheria wanastahili kupewa mikopo isiyo na riba kutoka halmashauri. Hawa watu wanaambiwa waunde vikundi, wameunda viko vingi sana. Wanaambiwa watengeneze katiba za vikundi, wanatengeneza kwa fedha. Wakimaliza kutengeneza, wanaambiwa wasajili vikundi, wanasajili kwa fedha. Wakimaliza kusajili, wanafungua akaunti benki kwa fedha. Wakimaliza, chenga zinaanzia hapo. Wanapeana mikopo kwa kujuana, wanapeana wao kwa wao. Hawa akina mama, hawa vijana wanakopa mikopo yenye riba kubwa sana, inaitwa kausha damu. Ukishindwa kurejesha, juzi nilikupigia simu, nilikuambia nilikuwa niko kituo cha polisi Kivule, kuna viongozi walikamatwa pale, lakini nilikuta kuna mama mmoja amepigwa sana. Amepigwa na nani? Na maafisa mikopo, anakaa bonde la Kikwete kule. Amepigwa sana na maafisa wa mikopo kwa sababu hajarejesha rejesho moja. Kausha damu, usiporejesha kwa sababu ya riba kubwa, Kwanza wanakuja nyumbani, wanaondoka na kitanda, wanaondoka na sabufa, wanaondoka na makochi, wanaondoka na TV, wanaondoka na friji. Kimsingi kausha damu inavunja ndoa za watu mitaani. Hawa wanajua na mimi najua. Ukiacha hilo ni shida mahospitalini. Hospitali za Kivule zimegeuka biashara. Mama anaenda na mtoto anaumwa, anaambiwa lipa hela kumwona daktari. Akishalipa, akiona daktari anaandikiwa cheti kwamba kanunue dawa. Hela ya kununua dawa ameshamlipa daktari. Lakini mbaya zaidi, kama maiti yako mtu ndugu yako akipoteza maisha pale kwa kukosa dawa, ukawa unadaiwa, maiti pale huondowi mpaka ulipe, na ikilala bili inaongezeka, kana kwamba una mtu amelala hotelini lakini maiti iko mochwari. Wanachangishwa michango ya taka hawa, lakini taka hazizolewi kwa wakati, zinaozea majumbani, zikioza ikinyesha kipindupindu. Wanachangishwa michango ya ulinzi shirikishi hawa, wanachangishwa michango kulindwa, hawalindwi, wanaibiwa, wanakabwa, hakuna hatua inachukuliwa. Mheshimiwa Rais, hizi ni shida za Kivule, lakini mimi niseme la mwisho kwa ruhusa yako, niseme la mwisho. Chama cha Mapinduzi wametuletea mtalii mmoja hapa, wanataka huyo mtalii tumfanye eti awe mbunge wa Kivule. Huyu bwana amekuwa diwani wa Chanika miaka 10, kweli si kweli? Chanika barabara zake ni kama za Kivule, ni kama za Msongola, ni kama za Kitunda, ni kama za Mzinga. Ikinyesha wananchi wa Chanika bado wanabeba viatu mikononi ili wavuke madimbwi. Amekuwa diwani miaka 10. Amekuwa diwani miaka 10 pale. Shule za Chanika bado zinachangisha michango ya chakula, michango ya tuisheni, michango ya mitihani, michango ya speed test, michango ya walimu wa ziada. Amekuwa diwani miaka 10. Amekuwa diwani miaka 10. Akina mama wa Chanika, vijana wa Chanika hawajapata mikopo isiyo na riba, wanakopa kausha damu kama wanavyofanya watu wa Kivule. Amekuwa naibu meya miaka 8. Kama kuna shida hapa ameshiriki kuzitengeneza, kwa sababu meya, naibu meya na mkurugenzi wanakaa viti vya mbele kwenye baraza la madiwani, wanaamua mikopo hii iende kwa nani, kwa nani isiende, barabara ipi itengenezwe, ipi isitengenezwe. Sasa nyie mna msemo wenu mtaani, mnasema utakula ulikofanya nini? Utakula ulikopeleka nini? Utakula ulikopeleka mboga. Huyu mtu tumwambie akija hapa, na nimewambia kila mahali, asimamishe aliyewapa mikopo, halafu awaombe kura, asiwaombe nyie. Manake kama hakuleta mikopo kwenu hawezi kuomba kura nyie. Sasa nasema mtalii kwa sababu anakaa Masaki, jimbo la Kawe, alikuwa diwani wa Chanika, jimbo la Ukonga, yuko Kivule anasaka ubunge. Ndio maana tunamwita Yahaya hapa. Sasa nimesikia ameanza kujibu, anasema mimi nakaa kata ya Kivule, nakaa nyuma ya Amana ndogo. Hebu niwaulize, kama anakaa nyuma ya Amana ndogo, ilikuwaje asigombee udiwani Kivule akagombee Chanika? Ajibu na hilo, sio? Kwa nini alitoka nyumbani ambako ni Kivule kwa maelezo yake, akaenda Chanika ambako akai, akaenda kuomba udiwani miaka 10? Huyu ni muongo. Huyu ni nani? Na kitanda usichokilalia unajua kunguni wake? Kitanda usicholalia hujui kunguni wake. Huyu hajui shida zenu.
Tumwambie arudi kwanza Chanika akamalize mambo ya Chanika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu